Ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo. Ibada ya leo ni ya Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao watakuwa jasiri na kusema ndio, ukimwambia Bwana ndio, ataingia na kumiliki maisha yako, na yatabaki vile yalivyokuwa wakati ulipoingia mahali hapa. Utatoka ukiwa umebadilishwa, utatoka ukiwa umeushwa nguvu mpya, utatoka ukiwa umejazwa kiwango kingine. Kwa wale ambao watamwambia Bwana ndio, na watafungua vinywa vyao na watafungua moyo wao na kumwambia Kristo aachilie roho wake, kumwambia ndio atawale, Roho wa Bwana ataingia na kutawala kwa jina la Yesu. Wote ambao tunaitwa kwa jina la Yesu tunaamini, tuimbe wimbo kwa sauti moja, tukimwangalia Bwana anayetawala, Bwana anayejaza, Bwana anayeinua kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Asante Yesu. Ndio, nasema ndio, nasema ndio, Lako Bwana lipewe sifa milele na hata milele. Uabudiwe Bwana, kwa maana unastahili, Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Tunasema ndio Bwana kwa neno lako Jehova. Tunasema ndio Bwana kwa uwepo wako Masia. Endelea Bwana kutawala nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Endelea Bwana kutawala watu wako Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ni ibada ambayo Bwana imetukuka mbele ya macho yako Jehova. Ibada ambayo Bwana utaitawala kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, paka neno lako mafuta, paka neno lako nguvu, litie nguvu Jehova, litie moto Masia, wakati linapotufikia likaingie na kutingiza mioyo yetu Bwana, lisitulie na kukaa baridi Bwana, lakini lijitafutie nafasi, likafure Bwana, likakite mizizi, likainuke kama mti mkubwa Jehova, wa kuzaa matunda yatakayopendeza Masia, kwa ajili ya utukufu na sifa mbele zako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana Praise and Worship Team. Asante sana. Barikiwe na Bwana, kapate kukaa. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametupatia kuweza kuwa kwa nyumba yake. Ni ibada ambayo Bwana ameipaka mafuta na kuitayarisha kwa yule yote aliyeingia kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, nipungie mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna watu kwa nyumba ya Bwana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Karibisha rafiki yako, mgeukie, mkaribishe. Mwambie karibu sana kwa ibada ya ufufuo kwa jina la Yesu. Mwambie karibu sana kwa ibada ya ufufuo. Mwambie karibu sana kwa ibada ya ufufuo. Mwambie karibu sana. Haleluya, asante Bwana. Leo tunasoma Matendo ya Mitume 1. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles, Acts chapter 1. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Acts chapter 1. Nitasoma Matendo ya Mitume kifungu cha kwanza. Na huu ni wakati ambapo Yesu alikuwa amefufuka na akaanza kujitokeza mbele ya wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Akiwaonyesha kwamba yale maneno aliyowapatia ya kwamba atakufa na kukaa kwenye kaburi siku tatu, na baada ya siku tatu atafufuka na atainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Yesu Kristo ameinuliwa na amejitokeza mbele ya wanafunzi wake na akakutana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafunzi wakamuuliza, ewe Yesu Kristo, je, huu ndio ule wakati ambapo utatawala ufalme wa Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akawaambia, sio wakati wenu nyinyi kujua yale ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akashuka, mstari wa 6, wakamzunguka. Maandiko yanasema, then they gathered round him and asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom of Israel? And he said to them, it is not for you to know the times or the dates that the Father has set by his own authority. Bwana Yesu asifiwe. But you will receive power when the Holy Ghost comes upon you. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia kwamba na sio wakati wenu kujua mambo ambayo hayasaidii katika ulimwengu wa kiroho, lakini kuna kazi ambayo nimewekea, mutapokea nguvu wakati Roho wa Bwana anapowashukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawaambia kwamba mutapokea nguvu wakati Roho wa Bwana atakaposhuka juu yenu, na mtakuwa mashahidi wangu waaminifu katika ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguvu ambazo watapokea sio nguvu za kukaa sokoni, sio nguvu za kukaa nyumbani, sio nguvu za kufanya mambo ya kawaida, lakini ni nguvu ambazo ziliachiliwa na Mungu Baba mwenyewe kwa ajili ya kueneza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mchana wa leo mchungaji alionelea kwamba ni vizuri ikawe ni ibada ambayo imetengwa, ambapo Roho wa Bwana atapewa nafasi kuachilia nguvu juu ya kila mmoja aliye kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba nitawatumia msaidizi ambaye atakayewatawala, nitawatumia.
Msaidizi atakayewafundisha, nitawatumia msaidizi atakayeweka nguvu, nitamtumia msaidizi atakayewapatia ujasiri, mukaeneze injili ya Yesu katika mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari kwa ajili ya msaidizi? Bwana Yesu asifiwe. Kwani hatutaki kusaidiwa na Roho wa Bwana? Wangapi wako tayari kusaidiwa na Roho wa Bwana? Haleluya. Maandiko yanasema kwamba kisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tuanze na Samueli, First Samuel. Wakati Bwana alipokuwa anachagua, Bwana alichagua mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichagua mfalme wa Israeli. Ilifika wakati Wanaisraeli wakakataa kutawaliwa na Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Na wakamwambia Samueli, mtumishi wa Mungu, watoto wako hawafuati njia zako na wewe umezeeka. Sasa tuchagulie mfalme atutawale kama zile nchi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu akasikia uchungu, akaenda mbele za Bwana akiwa na huzuni, na Mungu akamwambia Samueli, mtumishi wangu, sikiza, sio wewe ambao wamekukataa, lakini wamenikataa mimi Mungu niwe mfalme juu ya nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapatie huyo mfalme ambao anataka, lakini shida ikiwapata ni juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba na Samueli baba yake alipoteza punda, na akamtuma akiwa na mfanyikazi, akamwambia, kijana wangu, nenda ukatafute punda waliopotea. Na Saulo akainuka akaenda na mfanyikazi kutafuta punda, na wakasikia kwamba kuna mtumishi wa Mungu aliyeitwa Samueli, ukiweza kumtembelea atakwambia kile ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na Sauli hapo amejitayarisha, yeye alienda kutafuta punda, lakini Bwana alikuwa amemwandaa kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikuwa ametupiliwa mbali, alikuwa, maandiko inasema, amejidharau kiasi ya kwamba hata amejidharau yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika kwa Samueli, maandiko inasema kwamba Samueli akamwambia, na Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na atabadilisha moyo wako, atabadilisha maisha yako na utaongoza Israeli kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwagia mafuta. Wakati mafuta ya Bwana aliposhuka, maandiko yanasema kwamba wakati Sauli aligeuka na kwenda, alipomwacha Samuel pale juu, maandiko yanasema na Bwana akabadilisha moyo wa Sauli kwa sababu Roho wa Bwana alishuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataenda kubadilisha mioyo ya wote ambao watapakwa mafuta, na wakati wanapotembelewa na Roho Mtakatifu, mioyo migumu isiyoweza kuvunjika, mioyo ambayo haiwezi kutii neno la Bwana, asubuhi ya leo inaenda kubadilishwa, inaondolewa mioyo ya mawe na tunapewa mioyo ya Bwana, mioyo ya nyama itakayotii Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba wakati Sauli alipokuwa akitembea, alikutana na kundi la manabii na Roho wa Bwana akamshukia kwa nguvu na akamjaa, na Sauli akaanza kutabiri, akaanza kutoa maneno ya ubii ya unabii, na watu wakajiuliza, ni nini ambacho kimeendelea kwa huyu kijana? Ni nini ambacho kimeendelea kwa maisha ya Sauli? Na maandiko inasema kwamba walishangazwa sana, wakauliza, je, Sauli amekuwa mmoja wa manabii? Kitu ambacho alikosa kujua ni kwamba alipakwa mafuta na Roho Bwana akashuka, akaacha kukaa mtu wa kawaida, akaanza kuinuka na ujasiri na nguvu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba sasa Sauli anatembea na uweza na uwepo wa Roho Mtakatifu, akaenda shambani akiwa amefunga fahali wawili, amefunga ng'ombe wawili, analima shamba ya baba yake. Wakati kazi imeisha, akaelekea nyumbani, akakutana na ripoti ati mfalme mmoja wa Amoni amesema ya kwamba atashika Wanaisraeli na watawatoa macho na aweze kuleta dhihaka mbele ya nchi ya Israeli. Maandiko yanasema kwamba katika hiyo dakika na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akamshukia Sauli. Maandiko yanasema na Sauli akachemka, na Sauli akachemka, akakasirika sana kwa yale ambao watu wa Mungu wangeweza kufanyiwa, na akachukua wale ng'ombe akawakatakata, akatumana Israeli mzima, akasema kila Mwisraeli apelekewe hii nyama, yule atakataa kunifuata na wanyama wake watafanyiwa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Roho Bwana anashuka na kuinua hasira. Kuna wakati Roho Bwana anaingia na kutawala, anaanza kukuchemsha. Unakasirika na shetani, unakasirika na mapepo. Kuna wengine wetu mchana wa leo utashukiwa na nguvu za Bwana, utainuka na ujasiri, utakasirikia wachawi, utakasirikia mapepo, utasema enough is enough. Sasa ni wakati wa kupigana. Nataka kuambia kwamba kama Roho Bwana alimshukia Sauli wakati wa Agano la Kale na akainuka na ujasiri, hata leo atashuka kwako na wewe utapata nguvu. Yesu alisema kwamba na msitoke Yerusalemu kabla sijawapatia zawadi, na wakati Roho Bwana atakaposhuka juu yenu na utapokea nguvu na mtakuwa waaminifu wangu, mtakuwa mashahidi wangu katika ulimwengu mzima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Wakati Roho Bwana aliposhuka juu ya Sauli, maandiko yanasema kwamba aliinuka na akaenda akagawanya vikundi vitatu vitatu, na wakapiga au watu wakakimbia, na watu wakasema kwamba ainuliwe Mungu wa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watainuliwa na Bwana na sifa zitamrudia Mungu, kwa sababu wewe ni Yesu Kristo atajaza ile zawadi ama ile ahadi ambayo alituahidi kutoka kwa Mungu, na Roho Bwana atashuka juu yako na Bwana atapokea utukufu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini katika safari ya Sauli ilifika wakati alianza kujitegemea, ilifika wakati alianza kutegemea maarifa yake, akaanza kuangalia nguvu zake, akaona kwamba ni vizuri ya kwamba atenge dhabihu kidogo ya yale Bwana alimwambia haribu. Bwana alimwambia enda kwa ile nchi, ua kila kitu kilicho na uhai. Lakini Sauli kwa mawazo yake akaonelea kwamba ni vizuri wacha aeke mfalme na aeke ng'ombe, aeke mbuzi wale wanono, ndio achinjie Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikasirika na yeye. Maandiko yanasema kwamba na Mungu alikwazwa moyoni. Ni kwa sababu gani alimchukua Sauli na kumfanya mfalme? Haleluya. Na akamwambia Samueli, na Samuel akalia mbele za Bwana. Maandiko yanasema Samuel alilia mbele za Bwana, alilia mbele za Bwana, akaanza kwenda mbele za Bwana akimwambia Bwana, onea Sauli huruma, enda kamrehemu mchana wa leo, rehemu mtumishi wako Sauli, ukamrehemu Bwana. Lakini Bwana alisema kwisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimejichagulia kijana, Bwana Yesu asifiwe, aliye huko nyikani pahali watu hawamuoni. Nimejichagulia mtumishi wangu anayeshinda huko kichakani na kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wametupiliwa mbali, wewe ambao unaona kwamba hufai, wewe unaona kwamba huwezi, wewe unaona kwamba umetengwa, macho ya Bwana yanazunguka ulimwengu mzima na yako juu yako mchana wa leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Bwana akamwambia Samueli, inuka, weka pembe yako mafuta, nenda pahali ambapo ninakutuma kwa mtumishi wangu ambaye atafanya chochote ninachomtuma kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu anapendezwa, Mungu anapendezwa na mioyo inayofanya yale ambayo anatuambia. Mungu anapendezwa na watu ambao wako flexible katika neno lake. Na Yesu na mfalme wa falme Mungu akamwambia Samueli, inuka na pembe yako, enda kwa nyumba ya Jese, nikuonyeshe yule ambaye nitakayejitwalia kama mfalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Samueli alipofika, alijua kwamba vile Mungu alichagua Sauli, maandiko yanasema kwamba hakukuwa na yeyote kama Saul Israeli mzima. Alikuwa mrefu, Mwisraeli mrefu, alishinda wale watu wengine kwa urefu, na alikuwa handsome. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anakaa tu sura ya mfalme. Kwa hivyo Samuel alipotembea, alienda kuangalia kwa nyumba ya Jese, akaona firstborn, akasema ndio Bwana, huyu ndio mpako mafuta. Lakini sauti kutoka ndani, Mungu akamwambia hapana, huyu nimemkataa, na mimi siangalii umbo wala siangalii nje, ninaangalia moyo wa ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wengine ambao wamepuuzwa, kuna wengine ambao wametengwa, ndio una maarifa wala una masomo, lakini Mungu hategemei uwezo wako. Ndio maana anatumia msaidizi. Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Samueli akaendelea akamuuliza Jese, je, uko na vijana wengine? Na Jese akaleta kijana wa pili. Samueli akamwambia Mungu amemkataa.
Haleluya. Sasa akauliza, kwani huna vijana wengine? Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa amesaulika kabisa, ako huko malishoni anafuga mbuzi na kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko huko macho ya Bwana imemwangazia. Bwana Yesu asifiwe. Huko huko katika hali yake macho ya Bwana imemwangazia. Ndio akakumbuka akasema, na kweli niko na kijana mmoja anayefuga kondoo. Na Samueli akasema aletwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Aletwe na tutakaa chini mpaka kijana afike. Na wakati Daudi alipofika na Samuel akaanza kuchemka ndani ya moyo wake, anaambiwa na Bwana, ndio huyo mtumishi wangu, ndio huyo ambaye nitakao mpaka mafuta, ndio huyo ambaye atakayeokoa Israeli, ndio huyo ambaye atakayopigania Israeli. Inuka ukampake mafuta. Na Samueli akainuka na akamwagilia mafuta kijana mdogo aliyeitwa Daudi, na Roho Bwana akaanza kutembea ndani yake, Roho Bwana akaanza kutetemeka ndani yake. Maandiko inasema kwamba siku moja Daudi alipopelekea ndugu zake chakula, alikutana na jitu kwa jina Goliathi aliyetukana jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu walio na roho ya Mungu hawawezi kubali jina la Yesu lidharauliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umejazwa na nguvu za Mungu, haiwezekani ukubali jina la Bwana kukanyagwa ovyo ovyo. Huwezekani kabisa, unakasirika. Na Daudi akauliza, ni nani huyo ambaye anajiinua kutukana mfalme wa Israeli, kutukana Mungu wa majeshi, kutukana Bwana wa majeshi? Na akaenda akiulizia, na mfalme alisema nini wakati huyu jitu atauliwa? Bwana Yesu asifiwe. Na akazunguka, ndugu zake wanamwambia, nyamaza, wewe fanya kile ambacho kimekuleta. Lakini kwa sababu Roho wa Bwana akiwa ndani, huwezi mzuia. Ni moto ulao, ni moto unaochemka, ni moto unaotingizika, na baria zinavunjika. Daudi hakuona nguvu zake, hakuona uweza wake. Yeye alijua kwamba kama aliua simba kwa uweza wa Bwana, hata huyu jitu atamwangusha kwa uweza wa Bwana. Na akainuka na ujasiri, akaenda mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, sikiza, huyu ni nani anasimama mbele ya Israeli kuja kuharibu jina la Bwana, kuja kuchafua jina la Bwana? Nitamwangusha kwa uweza wa Bwana. Na Saulo akamuuliza, wewe uko na maarifa gani? Daudi akasema, kupitia uwezo wa Bwana, wakati simba walinifuata kuja kuchukua kondoo wangu, niliinuka na kuwashika manyoya simba na dubu nikawararua kwa uwezo wa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kama niliua simba na kama niliua dubu, hata huyu jitu nitamwangusha kwa jina la Bwana, na Bwana atapokea utukufu na aibu itatoka mbele ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme akakubali, akaanza kumvalisha nguo za vita, lakini yeye uwezo wake uko wa nje, uwezo wake iko kwa upanga, uwezo wake iko kwa mavazi. Alimwambia kwamba sijazoea ya mavazi, mimi siwezi pigana na haya mavazi, lakini mimi niachie, nitachukua ile kamba yangu na nitachukua yale mawe nimezoea, na huyu Mfilisti anayedharau jina la Bwana, jioni ya leo nitamwangusha na Bwana atapokea sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema kwamba na Daudi akaenda pale katika lile bonde la vita, na ule Mfilisti Goliath akashangaa, akauliza, kwa nini umeniletea umbwa wa kupigana na yeye? Alimdharau kiasi hicho, lakini Daudi alimwambia, wewe unakuja kwangu kwa upanga, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana wa Israeli. Maandiko yanasema wakati vita ilipotangazwa, Daudi alikimbia akafuata hatari na akaangusha jitu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akatukuka, Mungu wa Israeli. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Bwana anapokujaza, Mungu anakujaza ujasiri. Inakuwa kwamba wakati watu wanakimbia shida, wewe ndio unafuata shida, kwa sababu Mungu wako kuna uwezo na zaidi ya uwezo ya kukushindisha zile vita zote ambazo unazopitia. Na Daudi akapata ushindi na Bwana akamweka mfalme. Ikafika wakati mwingine Mungu akainua mtumishi wake Elija. Mungu akamwambia kwamba mtumishi wangu ninakutuma, enda kwa ule mfalme anaitwa Ahab, enda ukamwambia kwamba kwa sababu ya dhambi zako na dhambi za baba yako ninaleta ukame juu ya nchi ya Israeli. Na Elija kwa ujasiri akaenda akamwambia, wewe mfalme, sikiza neno la Bwana. Mungu amekasirika na wewe na anafunga mbingu leo, ataifunga kwa sababu Ya dhambi zako. Na Mungu akamtumia Elija. Elija akafunga mbingu na Elija akatoka. Mungu alikuwa amemwandalia kunguru wa kumlisha nyama na mkate asubuhi na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amemwandalia, na maandiko yanasema kwamba na kukakuja njaa kali pale Israeli. Baada ya miaka 3 kupita, Mungu akashuka juu ya Elija akamwambia, inuka, rudi tena kwa mfalme Ahabu, enda ukamwambia kwamba sasa anataka kufungua mvua, ewe mfalme wa falme. Haya, Elija akaenda na akakutana na kijana alikuwa anamwogopa Mungu, alikuwa anaitwa Obadia, na Obadia alikuwa amezoea kuficha watumishi wa Mungu kwa sababu aliogopa Mungu. Mke wa Ahab alikuwa mbaya, Jezebel alikuwa mwanamke mbaya, aliamua kuangusha manabii wote wa Mungu wa Israeli. Maandiko yanasema kwamba wakati Elija alipotokea juu ya Obadia, Obadia akamwambia, wewe Elija unaniweka kwa shida kwa sababu Roho wa Bwana huwa anakuchukua kama upepo, na by the time nirudi na mfalme nitapata kwamba umechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao wanatembea na Bwana, maandiko Yesu alisema kwamba wale ambao wanatembea na Roho Mtakatifu wanakuwa kama upepo, hujui ambapo wametoka na utajua pale wameenda. Wengine mahali hapa shetani alikuwa amekutegea asubuhi, lakini alishindwa pale ambapo umepotelea, kwa sababu unabebwa kama upepo. Magonjwa alikuwa ametumwa, lakini Roho wa Bwana anakuinua kama upepo. Mara leo uko hapa, jioni uko pale, shetani hawezi jua. Kwa hivyo Ahab alikutana na Elija, na huyu Ahab akamwambia, wewe ndiwe kikwazo juu ya nchi ya Israeli, umekuja kufanya nini? Na Elija akamjibu akamwambia kwamba wewe ndio mbaya, wewe na baba yako. Enda ukusanye Waisraeli wote tuje tukutane na wao mlimani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandiko yanasema kwamba na Waisraeli wote walikusanyishwa pale juu mlimani, na Elija akasema kwamba manabii wote wa Baali na Ashera waitwe. 450 prophets of Baal, 400 prophets of Ashera. Manabii 850 walikusanyishwa, na Elija akawaambia, tengezeni madhabahu na leo tumuite Mungu. Yule Mungu atakayejibu na moto, huyo ndio Mungu wa Israeli. Yule Mungu atakayeshuka na moto, huyo ndio Mungu anayestahili kuabudiwa. Na manabii wakajikata na damu ikatiririka, wakamuita Mungu wao, wakamuita Baali, lakini Baali asisikie. Elija akawaambia, inueni sauti, huyu Baali ni kama amelala, Baali ni kama amesafiri, inua sauti, endeleeni kuita Baali. Na wakamuita Baali, lakini maandiko yanasema kwamba walifanya sarakasi zao hadi jioni ikafika, na mtumishi wa Mungu akainuka akapanga mawe 12 na kujenga madhabahu ya Bwana ambayo ilikuwa imebomolewa, na akawaambia, tayarisheni mapipa 4 na mumwage maji mara 3. Na Elija akasema, ewe Mungu wa Israeli, na ijulikane ya kwamba leo wewe ndio Mungu. Na maandiko yanasema, na moto ukashuka kutoka mbinguni na ukaramba ile maji, ukaramba ile sadaka, ukaramba zile kuni, ikaramba zile mawe, na kila kitu kikaisha, na watu wakamwamini Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu walimwamini Mungu. Na Jezebel alikasirika sana. Kila wakati ambapo watu wa Mungu wanatumika kufanya mambo makubwa ya Mungu, shetani hapendi na anainua pingamizi. Jezebel akaamua kulipiza kisasi na akamwambia Elija, kwa Mungu wale ambao ninaabudu miungu yangu, nikikosa kukuua wewe kitajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hayo, Elija akamwambia mfalme, baada ya kuua vizuizi, miungu katika nchi inaleta ukame. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hao watumishi wa Baali kuuliwa, na mawingu ya giza yakatokea, na Elija akamwambia mfalme, kimbia ufike kabla mvua haijakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Elija akarudi mlimani akaanza kuomba. Akaanza kuomba, akamuita Bwana. Mara ya kwanza bado hakuna mawingu inaonekana. Akaomba mpaka mara 7. Maandiko yanasema na mtumishi Elija akamwambia, kuna wingu ambalo linakaa mkono mdogo, linatokea kule baharini. Na Elija Akasema kwamba sasa mvua imefika, na maandiko inasema akakunja nguo yake akaiweka hapa na akakimbia mbio kushinda farasi. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani hiyo ni kawaida? Huyo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu tulipitwa na season za baraka, tulipitwa na season. Kuna milango ambayo Bwana alifungua na ikakupita kwa sababu hukujua, ikakupita kwa sababu shetani alikufunga macho. Season zimepita na zimeenda, lakini leo kwa uwezo wa Bwana, wakati Roho wa Bwana akikushukia na nguvu, atakupatia mbio kama Elija, na utakimbia na utakutana na yale mambo ambayo Bwana alikuandalia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo umepoteza kwa miaka 10, nataka kuambia kwamba Roho wa Bwana anaposhuka atakupatia nguvu na utafikia kila season ambayo ilikupitia. Kuna majira ya biashara ilikupita, majira ya ndoa ilikupita, majira ya watoto ilikupita, majira ya mazao ilikupita, majira ya majengo ya mijengo ilikupita. Lakini mchana wa leo vile Roho wa Bwana aliposhukia Elija na akampatia nguvu na akakimbia, hata wewe Bwana atakukimbiza kwa Roho yake Mtakatifu na utafikia yale yote ambayo Bwana alikuwa amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepoteza mambo mengi. Shetani anajua kuchezea watu. Umepoteza mambo, alikufunga macho, season ikapita, majira ikapita, lakini leo Bwana atarudisha kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba na sio kwa uwezo wa mwanadamu wala sio kwa uweza wa mtu yeyote, lakini ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunapata haya yote ambayo tunapata maishani. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Elija akaacha upako wake juu ya mtumishi wake Elisha, na Elisha akashukiwa na Roho wa Bwana mara mbili zaidi kushinda Elija. Roho wa Bwana akiingia, Bwana Yesu asifiwe, anaingia hadi kwa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walikuwa wanakimbia vita, na kijana mmoja alikuwa amekufa amembeba, na kwa sababu ameshapatikana wakamrusha kwa pango, akarushwa ndani ya shimo. Na maandiko inasema wakati aligusa mifupa ya Elisha, Bwana Yesu asifiwe, alifufuka. Huyo ndio Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa. Nakwambia kwamba ukibatizwa na moto, Yohana alisema kwamba mimi nawabatiza na maji, lakini anakuja yule ambaye anawabatiza kwa moto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati ambapo unapoingia kwa maji, ukitoka pale popote ambapo unagusa, tunaona nini? Tunaona maji. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea unaacha footprint za maji, na wale ambao wanabatizwa na moto, moto inakunywa ndani, inaingia kila sehemu ya mwili wako, na popote ambapo unagusa kunaachwa moto, popote ambapo unatembea kunaachwa moto. Na Yohana Mbatizaji alisema, tazama yule Yesu Kristo mwana wa Mungu anayekuja, mimi nawabatiza na maji, lakini yule anakuja kuwabatiza na Roho Mtakatifu. Na Yesu akakuja. Yohana akamwambia, hapana, sistahili kukubatiza, lakini Yesu akamwambia, timiza maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Timiza maandiko. Na akamtumbukiza ndani, na alipomuinua mbingu ikafunguka, na Roho wa Bwana akashuka na akamjaza kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba na Roho akamwezesha kufunga siku 40 bila maji na chakula. Popote ambapo Yesu Kristo alienda alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yeyote ambaye aliacha akiwa mgonjwa. Wakamwambia kwamba miujiza yako fanya kwa kazi za mapepo, lakini akasema kwamba kwa nini mnamdhihaki Roho Mtakatifu? Kwa nini mnamchezea Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akafanya kazi yake akamaliza, lakini ikawa sasa hawezi enda kabla hajaachia wanafunzi wake ahadi. Ndio inaturudisha tena kwa Matendo ya Mitume 1 kuanzia mstari wa 8. Na Yesu akawaambia kwamba na mtapokea nguvu wakati Roho wa Bwana atakapokuja juu yenu. Tufungue Matendo ya Mitume 2, Acts chapter 2. Acts chapter 2.
Na wanafunzi walikuwa wamekusanyika kwa jina la Yesu. Wamekusanyika kama hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Watu 120. Na walikusanyika kila siku wakiomba na kufunga. Lakini maandiko yanasema kwa Matendo ya Mitume 2, wakati siku ya Pentekoste ilipokuja, na walikuwa wote sehemu moja, na ghafla upepo kutoka mbinguni ukavuma. Bwana Yesu asifiwe. Na ukashuka na ukajaza nyumba yote. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo walikuwa wamekaa, na wakaona ndimi zilizokaa ndimi za moto zikigawanyika na kukaa juu ya kichwa ya kila mmoja aliyekuwa mahali pale. Na maandiko yanasema kwamba mstari wa 4, na wote walijazwa na Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha ambayo Bwana aliwatendea ama aliwapatia kunena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama unataka wokovu ulio na nguvu, kama unataka kuishi maisha ya ushindi, lazima umpatie Bwana nafasi ingie ndani. Maandiko yanasema kwamba Petero na Yohana walitoka na wakaenda kwa nyumba ya Bwana. Walipofika mlangoni, walikutana na kiwete anayeomba, na wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini kile ambacho tuko nacho tunakupa, kwa jina la Yesu simama. Na kiwete akapata nguvu na akasimama akamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawakufurahia, kwa sababu kwa huyo kiwete ambaye aliyetiwa nguvu na Roho Mtakatifu, watu 5,000 waliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa likatiwa nguvu, na wakachukuliwa kuulizwa maswali na kusumbuliwa na wakaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema walipoachiliwa walikusanyika tena, wakauliza, je, kwa nini mataifa yanainuka kinyume na Roho wa Bwana? Na wakaomba, na maandiko yanasema na Roho wa Bwana alitingiza ile sehemu waliokuwa wanakaa ndani, na kanisa likapata nguvu likainuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Paulo na Sila waliposhikwa wakienda kuhubiri neno la Bwana, kuna msichana mdogo aliyetabiri na roho wa nyoka, alikuwa analeta mambo ya kichawi na aliwasumbua, na wakamwambia kwa jina la Yesu, wewe pepo mchafu, toka kwa huyu msichana. Na huyo msichana akakombolewa. Lakini wazazi wa huyo msichana hawakufurahia. Matajiri wa huyo msichana wakawashika Paulo na Sila, wakawapiga hadi wakatoka vidonda na wakawatupa gerezani. Lakini maandiko yanasema kwamba walipokuwa gerezani, wakati saa 6 ilipofika, Paulo akiwa ile kona na Sila akiwa ile kona, wakaanza kunena, wakiliita jina la Bwana. Paulo anasema mokoto ribazeke taka, na Sila anajibu na roho. Maandiko yanasema kwamba na kukatokea mtetemeko na milango ya gereza ikafunguka, kwa sababu Roho wa Bwana alipewa nafasi na akashuka na akaweka watoto wake huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende mbele za Bwana, anza kumwambia Bwana akutembelee. Huyu Roho wa Bwana ni Roho wa upendo. Maandiko yanasema alishuka juu ya kila mmoja, kila mmoja aliyeamini alishukiwa na Roho wa Bwana. Praise and worship. Nalika wana sifa, tutawapaka mafuta, lakini lazima ni uamuzi ambao wewe mwenyewe utafanya. Roho wa Bwana atashuka yeye mwenyewe, atakubatiza na moto wake kwa jina la Yesu. Hautakuwa kama mtu mwingine tena. Vile alivyobadilisha maisha na moyo wa Saulo, ataenda kubadilisha mioyo ya watu wengi mahali hapa kwa jina la Yesu. Alivyopatia Elija nguvu za kukimbia, na atapatia watu wake nguvu hapa kwa jina la Yesu. Roho Bwana atawale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana utawale kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto nishukie. Moto, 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 moto nishukie. Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie. Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie. Moto, moto, moto,
Moto nishukie.
moto.
Moto, moto, moto nishukie.
Tuinulie Bwana mikono, tuimbe wimbo mbele za Bwana kanisa.
Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie.
Fungua moyo wako mbele za Bwana. Kama siku
Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie.
moto, aimba moto,
Moto, moto, moto, moto nishukie.
moto, imba moto,
Moto, moto, moto, moto nishukie.
moto, siku,
Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie.
oh, kama siku
Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie.
moto, aimba moto,
Moto, moto, moto, moto nishukie.
moto, imba moto,
Moto, moto, moto, moto nishukie.
moto, kama siku,
Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie.
oh, kama siku
Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie.
moto, aimba moto,
Moto, moto, moto, moto nishukie.
imba moto,
Moto, moto, moto, moto nishukie.
moto, kama siku,
Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie. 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 Kama siku ya Pentekoste, moto nishukie.
Come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you.
Baba, katika jina la Yesu, tawala kanisa.
Come and reign, come and reign,
Come and reign,
Makolo bazibeti karaba.
Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign.
come and reign.
Come and reign, Holy Spirit, reign.
Tunataka kuomba,
We welcome you to come and reign.
tunataka kuomba na kuwekelea mikono wote ambao wanataka ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na waomba kwa jina la Yesu Kristo, tuje hapa mbele za madhabahu na mchungaji na mimi tutawekelea mikono kuweza kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nafasi ndio hii ambayo imepeanwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunawalika kwa jina la Yesu, usiwe na uoga wowote. Roho Mtakatifu sio wa kuaibisha.
Roho Mtakatifu sio wa kuumiza, lakini wa kujenga na kupeana nguvu. Praise and worship, tuendelee.
Come and reign, Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign, come and reign.
Come and reign, Holy Spirit reign.
Welcome you,
We welcome you.
Mokonto ribazeke teke
Come and
oh, come and reign.
Makaya bazunde tika rebeke. Inua mikono yako, mwambie Bwana
Holy Spirit reign.
Wengine tunaweza simama hapa nyuma.
We welcome
Naomba kwa heshima Bwana tusimame, tusimame.
Oh, come and reign,
Come and reign, Holy Spirit reign.
We welcome you,
We welcome you to come and
oh, come and reign,
come and reign,
Holy Spirit reign. We welcome you,
We welcome you
to come and reign, come and reign,
come and reign.
Jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Roho Bwana ukatawale kwa jina la Yesu. Watoto wako tuko hapa mbele zako Bwana. Tunaomba Bwana ukatawale kwa jina la Yesu. Roho Bwana tembea kwa jina la Yesu. Zeke taya makoro zile chikaraba zeke teke. Rabazuke makaya bazile chikarabaze. Zake makoto ribazeke makaya. Mazunde mikanto ribazeke makaya. Mazunde mikanta ribazeke. Makaya bazile chikarabaya. Izake makonto rubozika. Makaya bazunde chikarebe. Izake makonto ribazeke. Makaya bazunde chikarabaya. Jazwa na Bwana, jazwa na Bwana, jazwa na Bwana, jazwa na Bwana. Na moto ukujaze, moto ukujaze. Na Roho Bwana ashuke, akatembee, akajae, akaingie, ukapokee katika Bwana. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea moto, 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 moto. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ukajazwe, miminika na ndimi, miminika na ndimi kwa jina la Yesu. Liga dege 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 zakataka ragedaya mozile mozike makata riba zeke makata riba zeke makaya batune mkaya. Pokea yale yote ambayo Bwana aliandaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, tawala, tawala Bwana, tawala Bwana kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Segedege makata rigade zikate makaya zikateke ribazeke makataraba zeketekerege makayaba tika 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 rege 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 mazeketeke rikatea rizake makato ribazeke tikaraba moto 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 moto. Jina la Yesu, pokea yote, pokea yote, pokea yote, pokea yote, pokea yote, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Mazunde tika dege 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 dege. Zika teke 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 teke. Riba zote makata. Riba zeke makata. Rogo zika takaraka dege. Endelea kuomba, inua mikono yako. Sio wakati wa kuangalia watu. Liite jina la Bwana katika jina la Yesu. Bwana tawala, Bwana tawala kwa jina la Yesu. Roho Bwana tawala, Roho Bwana tawala kwa jina la Yesu. Roho Bwana tawala, tawala kwa jina la Yesu. Dege dege dege. Makaya teke.
Nguvu za Bwana,